Kama unabarikiwa asubuhi ni kusikia ukisema amen. Maandiko yanasema hivi, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Nataka nikwambie kitu fulani hapa. Very important. Very important. Mungu anasema hivi, alipowatoa Israeli Misri, kulikuwa na njia fupi ya kuwapitisha, lakini ile njia ilikuwa na maadui. Na akawaangalia Israeli, akaona hawana capacity ya kukabiliana na adui zao. Ni waoga. Anasema Mungu alipoangalia akaiona mioyo yao. Kwa sababu Mungu akikuangalia sana anauona moyo. Akaiona mioyo yao akasema, hawa wakikutana na wale adui pale njiani hawataweza kukabiliana nao, watataka warudi Misri. Kwa Mungu akawapitisha njia ndefu, kwa sababu hiyo njia ndefu haikuwa na maadui kama njia fupi. What does that tell you? Kuna njia fupi ya wewe kuingia mahali pako pa nguvu, mahali pako pa ustawi, lakini imejaa maadui. Na njia unayoitaka wewe sasa isiyo na maadui, na yenyewe ipo, ila ni njia ndefu. Unaelewa manake? Manake njia rahisi ya kuingia mahali pako pa utawala, ustawi na nguvu ni kwa wewe kufanya vita na kila adui anayetokea mbele yako. That is the shortest, the quickest way. Kila adui anayetokea mbele yako anaiharakisha safari yako ya kuingia mahali pako pa nguvu. Lakini unapomkwepa, unapokataa kumface square, kushindana naye na kumwangusha, unairefusha njia yako ya mafanikio. Kwa sababu niamini mimi, hakuna adui ambaye unamkwepa leo ambaye hautakutana naye kesho. Yaani wewe njia yako imeandikwa kwamba ili utoboe unatakiwa kupigana na adui 1, 2, 3. Unapozidi kuwakwepa, hautaki kuwa confront, unakimbia kimbia. Usifikiri kumkwepa ni kumuondoa, yupo. Unaweza kumkwepa kwa sasa, utakutana naye kesho. That thing that is stopping you kwenye hilo jambo ni kitu gani? Mtu wa Mungu, jifunze kuwa face maadui zako. Usiwe ni mtu ambaye unatoroka toroka vita. Unairefusha njia yako. Ndio maana siwezi kumuelewa Mkristo ambaye hayuko kwenye mode ya vita. I don't understand. How do you live? Unaishije hauko kwenye mode ya vita? Kila kitu kikitokea unakimbia. Kila kitu kikitokea unalalamika. Kila kitu kikitokea unarudi nyuma. Unairefusha safari yako. Adui akitokea mbele yako, mwamini Mungu kwa neema ya kumhendo huyo adui. Umesimama mbele yangu, utaanguka mbele yangu. Na unapomwangusha, umepiga hatua nyingi sana kwenda mbele. So what is that telling you? Kuna njia fupi na kuna njia ndefu. Njia fupi ni njia ya vita. So the reason njia zetu zinaonekana ni njia ndefu ni kwa sababu tumeshindwa au tumekataa kupigana vita zetu. Wewe unajua adui anayesimama mbele yako, you know. Lazima uanze kumfanyia strategy. Mkakati. Nisaidie kumwambia mwenzako mkakati, mkakati. Mwambie vizuri akusikie, mwambie mkakati. Sikia, Yesu alisema hivi, mtu anapoenda vitani kabla hajaenda anakaa chini kwanza. Anafanya nini? Anasuka strategy. Anasuka mkakati wa kwenda kukabiliana na adui. Wakristo ndio watu ambao tukimuona adui mbele yetu, tunachojua ni kwamba tuna jina la Yesu basi. Kwa jina la Yesu, rafiki, where is your strategy? Mkakati uko wapi wa kumwangusha huyo adui? Yaani fikiria mtu ambaye anaenda jeshini bila mkakati, eti kwa sababu ana silaha.
Kwa sababu ana makombora, kwa sababu anaamini katika silaha zake. Kwa hiyo amejua adui anakuja na yeye anaenda bila mkakati. Rafiki, adui unayemkabili bila mkakati, umeanguka mbele yake kabla haujaanza vita naye. Kwa sababu ili umshinde adui ni lazima umshinde kwenye mkakati kabla hujamshinda kwanza physically. Sikia mtu wa Mungu, watu wanapopanga vita, vita huwa inaisha mezani. Naongea mwenyewe. Wanapoenda kupigana, hamna mtu anaendaga kupigana akiwa anajua anaenda kushindwa. Ukimwona mtu anaingia vitani, maana yake mkakati alipokaa mezani, mkakati ulimwambia kwamba anaenda kushinda hiyo vita. Wewe tu ndo ambaye unataka uingie kwenye vita bila mkakati. Do you know what I mean? Maana yake ni kusema hivi, kabla hujaanza kumconfront adui mbele yako, moja kati ya maombi yako ambayo yanatakiwa kuwa ni endelevu kuhusu adui yako, Baba, mkakati wa kumwangusha huo adui ni upi? Moja ya makosa makubwa sana tunafanya ni kukabiliana na adui wa leo kwa mkakati wa adui wa jana. Tunamuelewa mchungaji, tuseme amen. Tunamuelewa pastor, tuseme amen. Ni kweli, bila kujali Mungu anatupa mkakati gani, tutatumia jina la Yesu. Ni kweli. Ni kweli tutatumia neno la Mungu. Ni kweli. Lakini hivyo visikufanye usitafute mkakati. Ask God, Mungu akupe mkakati. Sikia mtu wa Mungu, kuna adui yuko mbele yako na mkakati ambao Mungu anaweza kukupa. Anaweza kukwambia huyu adui, uwe unaamka saa 7 usiku. Lisaa lako ni moja tu. Unafanya nini? Sio kuomba, kucheza. Unaona ulivyoniangalia wewe? Kwa sababu ulitaka nikwambie uamke kubomoa na kuvunja. Wewe ndio unayojua kwamba kama kuna adui mbele yako leo ataisoma namba, nabomoa, na seta, natokomeza. Nipeni na mengine. Najua yametembea huko moyoni mwenu tayari. Najua nyie si watu wa vita, I know you. Kwa radi, kwa moto, kwa nini? Powerful. Na unajua kwa nini unayapenda hayo mambo? Kwa sababu wewe ukiyasemaga kuna namna yanaufanya moyo. Yaani unaona kabisa radi hii hapa. Moto huu hapa. Meanwhile, kama ungemuuliza Mungu, angekwambia huyu adui sio wa radi, sio wa moto. Huyu adui ni wa kumwangusha kwa sifa. Na sio sifa za kuimba, ni sifa za kucheza. Kwa amka saa 7 mpaka saa 8. Hayo maagizo unayapata ndani ya moyo wako. Amka saa 7 mpaka saa 8. Unafanya nini? Unacheza mbele zangu. Hivi ninavyokuambia sasa wewe, huu mkakati unaonekana ni dhaifu sana kwako. You see? Mungu kuna wakati anatupaga mikakati ambayo inaonekana ni dhaifu sana. Yaani unataka, tumezoea vitu vigumu sisi. Yaani unataka ili ujue kwamba ni Mungu aseme hivi, mwanangu, nawe utakwenda mbele zangu siku 7 bila kunywa wala kula. Ukisikia siku 7 bila kunywa wala kula, mwili wako unakwambia nitakufa. Ila akili yako inakwambia ehe, haya magumu sasa ndio ya Mungu sasa. Akikwambia tu amka ucheze mbele zangu. What is that? It is a strategy. Sikia mtu wa Mungu, nguvu ya maelekezo tunayopewa kutoka kwa Mungu haipo katika ukubwa au udogo wa hayo maelekezo, ipo katika utii wetu kwa hayo maelekezo. Yanaweza kusound ni madogo, lakini kwa sababu tunatembea kwenye utii kwa Mungu, hayo maelekezo yatamwangusha adui mbele yetu. Kanisa, haleluya. Yes, anaweza sikia. Mama mmoja alikuwa na tatizo. Alikuwa na tatizo, anagombana na mke wake kila siku kila siku. Akaenda kwa mtu wa Mungu, kwa Bishop Oyedepo. Akafika Bishop akamwambia, Bishop akapata ndani ya moyo wake elekezo, mkakati, sema mkakati. Akamwambia, leo ukirudi nyumbani, mume wako anapotokea tu, kitu cha kwanza kimbia, nenda umkumbatie. Mkaribishe kwa lile karibisho lile, lile karibisho lile. Nini nyie? Nyie. Mungu aisaidie mioyo yenu. Praise the Lord. Sasa unatakiwa uelewe huo mkakati anapewa mtu ambaye Anachojua kuhusu mume wake, mume wake anaweza cha kwanza kabla hujamsalimia ni kibao. Bwana asifiwe. So huyu mama sasa, angalia huu mkakati. Unajua hili tatizo limekaa kwa muda mrefu kiasi gani? Alafu angalia mkakati aliopewa jinsi ulivyo dhaifu. Mimi nilifikiri atasema nije nilete sadaka ya. Hivyo ndo unataka wewe sasa. Mama akamtii kwa imani, asijue yatakayompata. Mume anarudi, akatoka, akamkumbatia. Afusikia mwanaume anavyosema, anasema tangu uliponikumbatia lile kumbato, saa ile sijui nini kilikuja juu yangu. Ile yani ni kama kuna kitu lilikuwa ndani yake ambao lilikuwa linamfanya na mistreat mke wake. Na liliondokaje? Kumbato. Saidia kumwambia mwenzako nguvu ya kumbato. Wewe unajua nguvu ya maombi? Kumbato is powerful. Kama limevuviwa na Roho Mtakatifu. Are you getting my sense? Maelekezo madogo madogo yanaweza kukupa ushindi kwenye vita kubwa sana kwenye maisha. Are you feeling what I'm saying? Are you feeling what I'm saying? Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sema ushindi wangu uko kwenye maelekezo yangu. Umeelekezwa nini mwaka huu? Maisha bila maelekezo ni maisha yenye kuchosha sana. Hauna.